Underscore Mboneka.
Yes.
Sasa hili jina MC underscore mamake na babake ndo walimpa au ni jina lake mwenyewe? Tutafahamu hapa hapa.
Yeah.
Lakini pia tutafahamu majina yake ya aliyopewa pia na babake na mamake.
Yes.
Karibu sana MC Mboneka.
Asante sana.
Ehe.
Ukutiviki mwana faya.
Na?
Ukutiviki mwana faya.
Ukote pole? Una Kinyakyusa sijui.
Umekutana na Seki, Seki alisoma Mbeya eh?
Kwani wewe Mbeya unakaa tu au unaishi? Umeenda kwa ajili ya nini?
Mbeya ni nyumbani mimi.
Ah.
Mbeya ni nyumbani. Mimi ninachokifahamu sana Kisafwa.
Kipapo, Kisafu.
Yeah.
Ah, we ni Msafwa.
Wasafi wanasalimianaje vile?
Mwagona. Mwagona.
Mwauli.
Mnaona Mwagona ndo mnaona au mnani?
Mwago na mwauli. Mwago na mmelala ujambo.
Mwagona ujambo, yani ujambo,
Ah.
Umelalaje?
habari, habari.
Umeamkaje? Umeshindaje? Mwago na mwauli.
Wasafi FM kwa Kisafwa. Ize?
Wasafi FM kwa Kisafwa.
Eh.
Yani hivyo hivyo.
Ni utatu.
Halijatoholewa. Limetoholewa hilo.
Limetoa.
Unajua mimi nimekutana naye sikumjua.
Yeah, kwa sababu ya miwani.
Haiwezekani.
Umekuwa tofauti.
Ah, miwani.
Acha tu miwani.
No, no, no.
Yaani kwenye clip namuona bonge la, yani ana mwili mkubwa.
Eh, kama ni mtu mzima.
Mimi unajua niliagiza kamba afungwe ili afungiwe kwenye kiti, maana mara zote mi kila nikimwona anakimbia. Kwa hiyo nikaa nimemwagiza producer, hakikisha una kamba pamoja na ile nini ile ya kufungia mzigo kwenye baiskeli.
Akimbia mbio fupi.
Ile mpira ile
Ile
Yeah.
Mnati.
mpira mnati.
manati ile ufungwe hapo ili utulie. Mbona umetulia hivi shehe wangu?
Kwa nini unakimbia kimbia ndugu yangu?
Sasa kukimbia.
Ila kukimbia kumemsaidia. Si umeona mwembamba kabisa.
Yeah, pia una licha ya kukimbia yeye imenisaidia sana kwenye upande wa afya, pumzi nini.
Umeona sio kina Baba Levo dakika
Yeah.
Wah, mnakala anakimbiaga kila siku naye.
2.
Nao step kujaza. Anakimbia akiwa anarekodi clip au anakimbia kila siku?
Mimi ni always, yani hilo hapo mimi nikiamka asubuhi kwanza hiyo hapo.
Ni mwanariadha.
Kwa hiyo kwamba clip ile inakuwa extra tu. Yeah, lakini hiyo hapo yani ni zoezi tosha.
Kweli?
Wanaokusikiliza nyumbani tunataka wakusikie kwa majina yako yale ambayo unafahamika mtaani.
Mbeya, nasikia Mbeya kulikuwa kuna shida kidogo.
Lakini mambo yamekuwa sawa saizi eh?
Sijui kama maana tangu saa 10 naona.
Watakuwa wanaangalia kwenye YouTube pia. Kwa hiyo ni vizuri tukasikia kwa uzuri majina yake kwa uzuri.
Yes, kwenye YouTube. Yeah.
Na kijana wao yuko
Karibu.
Aha, okay.
hapa.
Mimi kwa majina rasmi ambayo nilipewa na wazazi wangu, naitwa Oscar Philemon Mwanyanje.
Ndio.
Mimi nimezaliwa Mbeya, ni mtoto wa Mbeya, I mean Green City pale. Yeah, ndio.
MC Mboneka kwa Mboneke.
Mboneke. Ndio.
Umaarufu wako ni kupitia mtandao wa kijamii wa Instagram. Na nikiangalia kwenye page yako una posti tu 31. Yaani maana yake umeanza juzi au ulianza kabla ya hapo?
Juzi.
Karibu.
No, nilianza kabla ya hapo. Yeah, manake kabla ya hapo nilikuwa nafanya sana stand up comedy.
Okay.
Yes, stand up comedy kule Mbeya. Japo stand up comedy kule Mbeya watu yani hawajaizingatia sana. Wanaona yeah, wacheki.
Hawacheki, ni watata.
Kwa hiyo lazima utumie nguvu sana. Yani unaweza ukajikuta watu hawacheki afu unaona kama yani unaibika fulani vile. Si umeona?
Unajua je, si dharau.
Lakini wachache sana wanaojua stand up. Unajua Mbeya ni mchanganyiko. Yani unajua Mbeya watu wengi unakuta wengine wa Dar es Salaam ambako sasa unakuta hiyo stand up comedy yani kwa cheka tu labda watu wanafahamu.
Yes.
Kwa unakuta wananifuata pale baada ya show. Una kitu dogo. Dogo una kitu. Sema tu basi mazingira ambayo unayo ndio yanakufanya hivyo.
Yes.
Watu unakuta wengine wanacheka kidogo. Kuna siku mi kwenye hiyo stand up comedy nipata changamoto moja. Nilienda kwenye event ya msanii fulani kule kule. Sasa ratiba walikosea kupanga. Watu wamekunywa pale, wamelewa. Niende pale nikafanye stand up comedy.
Wow, yeah.
Na ni kweli mimi kweli hiyo hapo na shauku kwa sababu napenda stand up comedy. Nikaenda pale watu weka CD, weka CD, anapiga kelele. Nilikosa chupa on stage.
Wanataka weke CD.
Napigia kelele maana haifahamiki.
Weka CD.
Weka CD. DJ na DJ yule naye kweli aliweka nyimbo. Mpaka nakumbuka nyimbo ni nani, Lema sijui woman aliweka ume, alitoa kabisa. Nikashuka kinyonge basi.
Sasa uliendelea
Tunaomba hiyo stand up comedy irudiwe.
Ikaa imeisha.
Tunaomba irudiwe.
naomba irudiwe hiyo.
Irudiwe. Irudiwe tafadhali.
Sasa tunataka kufahamu uliendeleaje sasa na hii wakati tayari sehemu ambapo ndo unaishi uliona kabisa hupati support yoyote?
Niliona niliendelea na stand up comedy kwa sababu kuna baadhi ya watu walikuwa wana appreciate kile ninachokifanya. Na bado I mean zile nanili offer zile unakuta labda ufunguzi wa nini, bado kuna watu walikuwa wanaamini mimi nachekesha. Kwa bado nilikuwa naitwa, nilikuwa na struggle hivyo hivyo, kustruggle kwenda kwenda. Lakini mimi nilikuwa nachekesha kwenye, kuna huyu meneja wangu ndo alianzisha hicho nanili brand moja ilikuwa inaitwa Kipaji Bidhaa Platform.
Meneja.
Kipaji Bidhaa Platform.
Platform pale Mbeya. Ni platform ambayo ilikuwa inachukua watu wenye talent.
Okay.
Ya usajili ulifanyika, mwenyewe nilipitia kwenye usajili.
Okay.
Ya nilipita kwenye usajili vizuri, nikaenda stage mpaka ndo nikachukuliwa rasmi, nikawa kama nani stand up comedy kwenye hiyo hapo Kipaji Bidhaa, ambao wanasema tumia kipaji chako kikupe mchongo. Ya hiyo ni kauli mbiu ya hiyo hapo Kipaji Bidhaa Platform.
Platform.
Ya basi mwisho wa siku nika struggle. Lakini haikuzaa matunda sana kutokana bado kule Mbeya hiyo stand up comedy watu yani bado sana, yani bado kikweli bado.
Bado hawajaamini.
Mwisho wa siku nikata tamaa. Bwana haya mambo acha.
Bwana, kuna watu wanaendesha magari saizi wanarudi nyumbani. Hebu tuchekeshe, tunataka tucheke.
Aha, bana.
Tunataka tucheke.
Bora unataka kumpa mtihani mgumu sana.
Na anaweza tutacheka. Kama unabisha tuone kama utacheka. Tuanze na wewe.
Okay, yani all in all kwanza watu wenye suti waheshimike sana. Na kazi hapo kiongozi.
Huyo seki hapo.
Yani wewe hiyo, yani hapo ulipo. Yani kwa mfano kama Mbeya kule hapo ulipo tayari ushapewa kanisa. Yaani unapewa kanisa, si unamiliki tu, unakuwa mchungaji. Hizo unaweza kawa yani vyote, ukawa mwenyekiti, balozi wa mtaa. Yaani kutokana tu na suti. Suti unajua ina heshima yake. Ndio maana hata ukiwa unatembea njiani suti, unaweza ukakutana na zile bahati nzuri nzuri zile. Unasalimu kiongozi, how are you? Wewe zile pale unaona. Ndio maana unaweza ukapewa fursa ukisa umevaa suti. Kiongozi samani, kuna nani mgeni rasmi tuliyemwalika huko hajaja, tunaomba ukae wewe mgeni rasmi.
Unaunga.
Unaunga. Issue wewe ambaye hujavaa suti.
Baba Levo.
Baba Levo.
Mimi hapa.
Nimekuwa nikifuatilia vichekesho vyako kwa muda mfupi, vinafikirisha na kuna maneno ya kitaalamu kama ile ya fallopian tube.
Sawa sawa.
Ni biology ya fungapi ile?
Ngoja anaipiga hiyo. Haya, kimbie. Tukimbie.
Samani serikali, nilikuwa naomba chanjo ya corona tuwekewe kwenye mrija wa falopio.
Hello.
Falopio ni nini?
Yaani unajua kitu kimoja. Unapofanya nanili, unajua kuna tu maneno fulani. Mtu ndio anajua, anasema lengo lake alikuwa anataka aseme mrija fulani. Lakini na wewe unajua hivi, lakini kidogo unabeza tu kidogo pa ya falopio.
Yes.
Mtu anasema hii falopio. Kwa hiyo yani kuna maneno lakini ni falopia, kitu kama sijui
Yes.
Fallopian.
ya falopio, lakini falopio ya kitu kama hicho.
Mimi kitu pekee ambacho naweza nikamuuliza, amefanya tukio lika trend akalitumia kulibadilisha likawa biashara, si ndio hivyo? Unajiimarishaje ili yani usiweze kupotea tena, kwa sababu utakimbia sasa. You need, wakati unakimbia nafikiria lazima uwe na kitu kingine ambacho unaweza ambacho utafanya ili kijiji ambacho uko nacho this time kisikuponyoke.
Tofauti.
Umejipangaje ndugu yangu?
Mi nimejipanga kwamba hii hapa tuseme nimeshika labda ni kamba. Kwa hiyo mimi kama mimi ndajitahidi hiyo kamba nisije nikaiachia.
Yes.
Zaidi zaidi ndakuwa na kaza.
Yes.
Ya ndakuwa na kaza zaidi na nani napanda. Na ninapopanda kwa staili mbalimbali.
Unazidi kupanda. Okay.
Ya kwa kuclaw, yani kama sijui kuclaw au kufanyaje ya kitu kama hicho.
Kwa
Kwa nini umeamua kukimbia? Yaani hiyo clip zako nyingi unakimbia, unakimbia.
Adela, kabla ya swali lako umeuliza fallopian ni kitu gani? Huyu jamaa ana waandishi wana akili sana. Anasema ile chanjo ya corona ipigwe kwenye nini? Huo mrija huo. Huo mrija anasema fallopian tubes are female reproduction organs that connect the ovaries to the uterus. Yani
Yani manake
mamishipa ya uzazi hayo, mamirija ya uzazi.
mirija ile, umeona?
ndio
Yani ile nani iende ikachomwe kule, ina maana ikichomwa kule hadi mtoto
Mirija ya uzazi.
watoto wote watakaozaliwa watakuwa wapati corona.
atakayezaliwa atakuwa na kinga.
Unanielewa?
Ndio maana nikaa nauliza vichekesho vyake ni vya kufikirika.
Vina akili.
Umesoma mpaka wapi MC?
Mimi nimesoma primary mpaka 6.
This is a genius.
Mpaka form 6.
Yeah, mpaka form 6.
Ah.
Lakini kipaji alichonacho nadhani ni level ya masters. Navyotazama. Kwa sababu kuweza kutuconnect sisi kwa kichekesho cha dakika chache. Mimi natamani kufahamu kutoka kwenye stand up comedy ni nini hasa kilikuhamisha ghafla namna hiyo mpaka kwenye short clips hizo fupi namna hiyo. Uligundua nini mpaka ukaingia huko?
Aha, mimi
Au mtu aliona au ilikuwaje?
yani mimi unajua naweza nikasema yani aliyefanya mimi nifanye hivyo ni Mungu, kwa sababu nakumbuka hiyo suti nilipiga ilikuwa kanisani. Nitoka kanisani tena hiyo siku ya kuna Roho Mtakatifu akasema, yani kabla ya kano Roho hapo kanisani sasa bado sijaenda kushoot ile nini clip, Roho Mtakatifu akasemeje, bwana toa fungu la 10 wewe.
Umevaa suti? Hebu jirekodi.
Na ile hela kweli nikatoa, na sikuwa na nauli ya kupanda bajaji ni no pikipiki.
Nauli ya pikipiki. Kurudi home.
Sasa kurudi nyumbani. Sasa ile ibada na nilii kumalizika ile ibada nirudi nyumbani. Nikasema mbona kama kuna kitu naweza, maana barabara ni ndefu afu nipo peke yangu. Mbona kama naweza nikafanya kitu.
Kutoka eneo gani Mbeya huko?
Mbeya kuna sehemu tuseme Iwambi au TBL, ile barabara ni ya TBL, kiwanda cha TBL kile.
Wewe sema Iwambi, watu wanaifahamu. Ah, okay.
Ya kile ya. Maana mimi nasali kule majengo mapya kule.
Njia ndefu kabisa.
Ndefu lile pale. Mbona nikasema kufika mpaka Ituta mbona ni mbali? Bwana ngoja nifanye kitu. Nikafanya kitu pa pa pa.
Ujirekodi mara ngapi? Mara ya kwanza.
Nilijirekodi kama mara 5. Nikafuta futa futa. Nikasema hiki hapa chenye. Kwa sababu hiyo hapo ni idea, ukiangalia hiyo hapo idea ni ya stand up comedy.
Ndio.
Yes.
Ya, kwa upande na mimi stand up comedy si nimefanya.
Umefanya.
Ya, nikasema hii hapa idea ni ya stand up comedy. Okay, ngoja niitumie.
Yes.
Ya, nikaitumia short kikweli mwenyewe nikache, yani naiangalia.
Unacheka mwenyewe.
Ikiisha nacheka. Nikaweka status yani like yani kama yani nimezoea, nimezoea nikaweka status, nikaweka tu status.
Yes. Uko inatembea.
Ya, nikaona kwanza mimi ya kama nilivyowaambia labda tuseme kuna matukio ya kisiasa labda kijaga kule pale waga naitwa sawa.
Yeah.
Kuna kiongozi wa kisiasa wa vijana kule akasema mbona nitumie hiyo? Bwana nikamtumia. Mwisho wa siku anasema we dogo, video yako ina trend.
Na Orest nikwambie Mbeya, mtu yoyote mdogo anaitwa dogo.
Ip.
Ah.
Nakwambia wewe dogo.
Kwa hiyo dogo ni kama utambulisho. Sasa kitu kingine kizuri kabla ya kutueleza vizuri kuhusiana na dogo hapo, nikwambie kuhusiana na White Skim Wall Putty.
Unataka tuzungumzie white skim wall.
Skim Wall.
Wall.